Wana kauli yao wanasema vipi? Au sio? Mtoto kautaka, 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 mtoto kautaka. Jamani, imeisha, inatosha, inatosha jamani.
Itakuwa mechi ilikuwa offside. Na sijamwona lazima akiweka katika mkono wake. Lakini nikasema kwamba labda VAR kafanya kazi. Sio VAR kufanya kazi. Kwa mechi ya leo imeamuliwa na VAR. Mechi ya leo imeamuliwa sawa na referee goli na kufunga goli, maana goli ndio goli.
Sawa.
Hajafunga goli.
Hajafunga Aziz Ki goli.
Amekimbia yeye ameenda kufunga, alikuwa offside. Haya pale ile ni aibu. Ile ni aibu kwa sababu Yanga wamezoea kufunga goli offside. Na ndio maana Aziz Ki akajua ile goli la pesa kwa ni goli. Sawa. Lakini ile goli offside live kama huyu haelewi basi aniambie. Lakini dakika za mwanzo na 5 tumeongoza sisi. Dakika 5 za mwisho inafika dakika 92 sisi tunafanyia foul ndani ya box pale, mchezaji wetu huyu mtu anafanyia foul, tulijua tayari ile ni penalty. Lakini refa kaacha.
Sasa hiyo Baka umemwona Baka?
Mpaka wao wamemuona. Mpaka wao wamemuona.
Mzee, nisemeje? Yanga kuja kuifunga. Kuja Yanga kufungwa na Simba miaka 5 mbele. Asante sana. Tunashukuru kwa kweli, ushindi ni mnono kikubwa. Simba hili kombe watalisikia.
Kombe la kwanza Jangwani linakwenda.
Ya ubwege. Sasa nataka niseme hivi. Washabiki wa Simba tunazidi kuharibu kisaikolojia. Kwa nini? Wameharibika akili mpaka leo. Mara ya nne wanafungwa. Hii ni salamu uwanani atakutana mimi. Mpigeni injinia makofi wana Yanga wote. Wana Yanga, kila mwana Yanga. Diarra tumpigie makofi 13. Diarra. Wana Yanga mwaka huu ukimpiga koro sawasawa umemwangamiza adui mbovu sana.